Lililoandaliwa. Sasa kama mhubiri au kama kiongozi wa ibada hawezi kujiandaa, hana maandalizi mazuri kabla ya ibada, utakachokiona hapa utashangaa sana. Ibada haikuandaliwa. Haikuandaliwa. Utamaduni huo tuuache. Kanisa yetu tujifunze kuandaa ibada. Jumatatu, Jumanne ni wakati mzuri wa kuandaa ibada ya Jumapili inayokuja. Ratiba za ibada zinazotolewa kila mwezi au robo mwaka au miezi minne kila mwaka ni za muhimu, na hizi tuzizingatie ili kusudi wale ambao wamewekwa katika utaratibu huo na zamu zao wachukue nafasi ya kujiandaa hata kama ni miezi miwili mitatu kabla. Maisha yetu lazima yaandaliwe. Kama kuna dhambi ambayo tumezoea kuifanya, tunapoandaa ibada ni lazima hiyo dhambi tunaikemea, ni lazima hiyo dhambi tunaitubu, ili tunapoenda kusimama mbele za Bwana tumejitakasa, tumejiosha, tumejisafisha. Hatuwezi kwenda mbele za Bwana kama Joshua alivyoenda katika kitabu cha Zekaria sura ya 3 na nguo chafu, na shetani akasimama karibu na yeye. Wale wanaohusika na ibada ya Jumapili ni vizuri waje lisali moja kabla ibada haijaanza. Ni vizuri, vizuri. Sasa vichekesho tulivyo navyo, wale wanaokuja tu kuandaa huwa ni hawa tu ambao wanakuja kweli kuandaa lisali moja, na hilo lisali moja tuna testi, tuna jaribu. Kwa hiyo unaangalia, unaona ni namna gani sasa. Kwenye wakili, andaa sadaka yako mapema. Mwaka mzima amua utamtolea Bwana kiasi gani kila Jumapili. Kila Jumapili utamtolea zaka namna gani? Utamshukuru Bwana namna gani? Utatoa nini? Weka malengo yako na mwambie Bwana, nibariki katika kazi zangu, na mimi hii ndiyo sadaka nitakayokutolea kila Jumapili ninapoenda kanisani. Nitakutolea sadaka hii, nitakutolea zaka hii. Kama kuna michango, kama kuna shughuli, fanya maandalizi mapema. Na tuachane sasa na kule kuwalazimisha watu watoe. Huo ni utoaji wa utumwa, kulazimishwa. Kama ni wakili, uwe wakili mwema wa mali za nani? Za Mungu, na utaona vile ambavyo Mungu atakavyokutendea katika maisha yako. Na kama ni upendo sasa, yaani upendo wako ufurike kwa watu wote, ufurike kwa watu wote. Hebu jaribu uone vile ambavyo utafanikiwa. Sasa namna gani tunaweza tukafanya kabla ya ibada, wakati wa ibada na baada ya ibada, ili tuoneshe upendo wetu. Makanisa yetu tujifunze kuandaa chai ya pamoja. Hata kabla ya ibada, Wakristo tunywe chai ya nini? Ya pamoja. Hata baada ya ibada tunywe chai ya namna gani? Ya pamoja. Tunywe pamoja. Tukinywa pamoja tunazungumza pamoja na watu. Tunazungumza. Uliye na nafasi ya kukutana pamoja na mchungaji wakati huo wa kunywa chai, ndio wakati sasa wa kukutana na mchungaji. Na ukikutana na mchungaji usichukue lisaa zima, unawazuia wenzako. Dakika moja Mchungaji, tunakuombea, Mungu akubariki sana. Unaondoka, anakuja na mwingine. Mchungaji, nahitaji uniombee mtoto wangu hivi. Unaondoka, anakuja kwa sasa mpaka uanze kujieleza. Na baada ya ibada sasa, na ni vizuri kutofautisha, kutenganisha kati ya ibada na ibada. Kama kuna ibada mbili tatu, zitofautiane nusu saa au lisali moja, ili kusudi tutoe nafasi. Basi tutoe nafasi, tusiondoke kanisani haraka. Wengine wanachelewa kuja kanisani, wanawahi kuondoka kanisani. Hufai, hufai. Toa nafasi, kaa pamoja na watu wakufahamu, wakuelewe, wakujue wewe. Na baada ya ibada, kaa pamoja na wawili watatu, zungumza pamoja na wao, shirikiana pamoja na wao, wapatie namba yako ya simu, mahali unapoishi, wapatie. Namna gani tutajenga huu upendo na kuendelea kushirikiana kwa namna gani? Kwa pamoja katika kanisa la Bwana. Tusimame. Ibada. Madhumuni ya kanisa ni kumwabudu nani? Mungu. Madhumuni ya kanisa ni kumwabudu Mungu. Tunamwabudu Mungu namna gani? Kumsikia, kumsifu, kumsihi, kumtumikia na kumpenda Mungu, si ndio? Neno, sifa, dua, wakili na upendo. Wangapi wameyakamata haya? Umebaki kama jana ulivyokuja? Umebaki kama juzi ulivyokuja? Umebaki kama leo ulivyokuja? Baba, asante kwa sababu ya neema yako kwetu sisi. Sisi ni kanisa. Twakushukuru kwa kutukuza, kwa kuinua. Tufundishe kukusikiliza, kukusifu, kukusihi, kukutumikia na kukupenda wewe. Mungu wetu wa mbinguni, utuinue sasa. Tunahitaji neema yako e Bwana. Tusamehe mahali ambapo tumekukosea. Na Mungu wetu wa mbinguni, ututie moyo kuendelea mbele katika imani yetu. Kushukuru na kukutukuza wewe katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Bwana awabariki.